Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi katika sekta ya uwekezaji kwa kupunguza tozo zilizokuwa zikilipwa na wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi ili kwenda na kasi inayotakiwa.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akizindua wiki ya uwekezaji mkoani Kagera inayolenga kutangaza fursa za kiuchumi mkoani humo na kufungua milango ya soko la Afrika Mashariki kwa wafanyabiashara wa mkoa huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mebea kutoka huko mkoani Kagera.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasili katika viwanja vya Gymkhana manispaa ya Bukoba na kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya wiki ya uwekezaji mkoani Kagera, ikiwa ni pamoja na katika viwanja vya Gymkhana manispaa ya Bukoba na kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya wiki ya uwekezaji mkoani Kagera, ikiwa ni pamoja na kuzindua mkakati wa uwekezaji wa mkoa huo. Kisha akazungumza na wananchi, mabalozi wakuu wa mikoa, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa nchi jirani, ambapo ameelezea jitihada zinazofanywa na serikali katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji.
Serikali yetu inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli imeendelea kuhakikisha kuwa uwekezaji unawekewa mazingira wezeshi ili kuendana na kasi inayotakiwa Tanzania. Hapa sisi tulichokifanya mwaka huu kwenye bunge letu ni kurahisisha uwekezaji, kuwapa nafuu wawekezaji wote wa ndani na nje. Tumeondoa tozo 54 zilizokuwa zinawapa shida wawekezaji, zote tumezifutilia mbali. Sasa uwekezaji rahisi kweli kweli, njoo wekeze Kagera, hakuna tozo tozo za ajabu ajabu, yapo tu yale ya kisheria, VAT na nini hivyo bado vipo, lakini matozo tozo mengine yote tumeondoa.
Waziri wa Biashara na Viwanda Innocent Bashungwa amesema kuna haja ya mkoa wa Kagera kuanzisha maeneo maalum ya uwekezaji na nchi jirani ili kuinua sekta ya biashara katika mkoa huo unaopakana na nchi nne jirani. Ilhali mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti akielezea jitihada zinazofanywa na mkoa huo katika kuinua uchumi na kuongeza pato la taifa.
Ipo fursa ya kuhakikisha tunakuwa na special economic zones katika mkoa wetu, na mimi waziri wa viwanda na biashara ndiye napitisha. Kwa hiyo kama mkoa kupitia RCC, basi leteni hayo maombi, na mimi siku yakifika tu nitahakikisha naweka signature.
Katika hatua za mwanzo kufikia kuchangia pato la taifa angalau kwa 10% ni katika mipango ya muda mrefu, pia katika mikoa 10 inayofanya vizuri katika kuchangia pato la taifa.
Baadhi ya wafanyabiashara wanaoshiriki wiki hiyo ya uwekezaji mkoani Kagera wameipongeza serikali kwa jitihada zake za uboreshaji wa masharti mbalimbali ya uwekezaji na kuwataka Watanzania kuanza kuchangamkia fursa.
Fursa ndizo hizi, serikali yetu ya awamu ya 5 imetuandalia kila kitu, yani wametuandalia, wametutayarishia chakula mpaka na kijiko wamekuwekea mdomoni. Sasa hata kutafuna unataka serikali kutafunie.
Kuja kuwafungulia watu fursa kwamba pamoja na kuzalisha mazao mbalimbali, pamoja na kuzalisha bidhaa mbalimbali au biashara aina yoyote, mahusiano mazuri ya kutumia vizuri mfumo wa Afrika Mashariki ni pamoja na kuzitumia boda.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Asante Charles Mubea kutoka kanda ya Ziwa huko Bukoba mkoani Kagera. Na sasa tuhamie makao makuu ya Tanzania Dodoma, ambapo mitihani ya ufamasia na maabara katika chuo kikuu cha Mtakatifu John Dodoma imechelewa kuanza kwa saa takribani 7 baada ya wanafunzi kushuku namba walizopewa na NACTE kuwa ni bandia. Kwa habari hii na nyingine zilizojiri makao makuu Dodoma, tunajiunga na studio yetu ya kanda ya kati Dodoma na Marin Hassan Marin.
Asante Dar es Salaam. Makao makuu ya taifa leo ni mgomo wa wanafunzi 128 wa ngazi ya stashahada na cheti wa fani ya maabara pamoja na ufamasia katika chuo kikuu cha St. John's.
Wanafunzi chuo kikuu cha St. John's walivyobadili asubuhi hii chuoni hapa kutoka kuwa eneo la kutahiniwa hadi kijiwe cha mazungumzo binafsi. Hofu yao ya kupewa namba bandia na NACTE kuliwafanya kugoma kufanya mitihani yao ya ufamasia na maabara iliyokuwa ianze saa 2 asubuhi.
Namba sahihi ni zipi na zisizokuwa sahihi ni zipi na kwa nini tulipewa hizi?
Hatuwezi kuwa chumba cha mtihani afu tumeambiwa hatuna sifa.
Na mpaka sisi jana saa 5 usiku tupo hapa na watoto wa maskini tunahangaika na kosa hilo.
Inaonekana sisi yani hatufahamiki NACTE.
Uongozi wa chuo umeambia TBC licha ya majina ya wanafunzi hao kuchelewa kusajiliwa na NACTE, lakini walifanikisha usajili huo, na kutokana na muda ililazimu kupokea namba za dharura kutoka NACTE ili kufanikisha kutahiniwa kwa wanafunzi hao.
Namba kwa kweli sio feki. Ni wanaita kwa mara ya kwanza ilivyotolewa ziliitwa dummy number.
Dummy namba maana yake ni namba mbadala, yaani ulitakiwa upewe namba kutoka kwenye mfumo, haijatoka kwa wakati, kwa hiyo umepewa namba mbadala ambaye yule aliyekupa anajua ataenda kuitumia kwa badala ya namba ile.
Baada ya saa 7 za kuweka mambo sawa, hatimaye mitihani ikafanyika mchana. Mimi ni Shabani Kwaka.
Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Suleiman Jafo akasoma taarifa ya makusanyo ya fedha ya serikali kwa majiji, manispaa, mikoa pamoja na halmashauri.
Waziri Jafo anatumia saa moja mbele ya wanahabari akiorodhesha viwango vya makusanyo na mapato ya kodi kwa majiji, manispaa na halmashauri za Tanzania. Mshtuko katika taarifa hii ni jiji la kibiashara na uso wa taifa Dar es Salaam kushika nafasi ya 5, huku makao makuu ya nchi Dodoma likiwa namba 2 na Arusha kuwa kinara.
Jiji la kwanza jiji la Arusha lililokusanya kwa asilimia 105. Jiji la pili ni jiji la Dodoma lililokusanya kwa asilimia 104. Jiji la tatu ni jiji la Mwanza lililokusanya kwa asilimia 97. Jiji la nne ni jiji la Tanga lililokusanya kwa asilimia 93. Jiji la tano ni jiji la Dar es Salaam lililokusanya kwa asilimia 89. Hali kadhalika jiji la Mbeya limekusanya kwa asilimia 89.
Taarifa ya Mheshimiwa Selemani Jafo imelitaja jiji la kibiashara la Tanzania Dar es Salaam, ambayo ni uso wa taifa, kwamba linachukua nafasi ya 5 kwa ukusanyaji wa mapato ya serikali na ni mkoa wa 8. Kwa wanayejua Dar es Salaam, hii ni hali ya fadhaa. Ilitusukuma sisi TBC hapa makao makuu ya taifa ya Dodoma kutafuta takwimu zaidi, na ndipo tukamtafuta mkurugenzi msaidizi tawala za mikoa na serikali za mitaa Bwana Fadhili, na sasa yuko katika laini zetu za simu. Ripoti iliyosomwa na Waziri Suleiman Jafo inatoa tafsiri gani hasa?
Mapato haya yanayozungumzwa hapa ni mapato ambayo yameainishwa katika sheria ya fedha ya serikali za mitaa, yaani sura 290, ambamo halmashauri ndivyo imepata mamlaka hayo ya kukusanya. Kwa hiyo hivi tunapima uwezo wa halmashauri na halmashauri zinakusanya kwenye vyanzo ambavyo vimetajwa kwenye sheria hii na baadhi ya sheria zingine, na wala si mapato yote ambayo tuna mathalan yanayokusanywa labda na mamlaka ya mapato Tanzania. Hii sio maana yake.
Ni sauti ya mkurugenzi TAMISEMI. Ripoti ya Waziri Suleiman Jafo ililitaja pia jiji la Dodoma kuwa ni jiji la pili. Tayari serikali ya Rais John Magufuli imetoa shilingi 28 bilioni ikinuia kubadili barabara zote za hapa mji mkuu kuwa ni za lami.
Kazi inaendelea. Ni matengenezo ya kiwango cha lami katika moja ya barabara za hapa jijini Dodoma. Serikali inagharimia shilingi bilioni 28 kuweka barabara zote za hapa Dodoma katika kiwango cha lami.
Bilioni 24 ziko chini ya mradi wa TSP uboreshaji wa miji, ambapo zimetengenezwa kilomita 26.6 na kilomita 4 ambazo zimetengenezwa kwa kupitia mfuko wa barabara kwenye uboreshaji wa barabara kwa kiwango cha lami.
Na wakati wa usiku, muonekano wa baadhi ya barabara hizo huwa ni huu. Umebadili taswira nzima ya mji ambao kwa hivi sasa ni jiji. Shaban Kisu, Dodoma.
Hii ni TBC Habari na hapa ilikuwa ni Dodoma.
Shukrani sana Marini Hassan Marini kwa mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma. Sasa tugeukie taarifa kuhusu SADC. Baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Kusini mwa Afrika SADC limeazimia kupeleka pendekezo la Kiswahili kuwa lugha rasmi ya mawasiliano katika kikao cha wakuu wa nchi na serikali kitakachofanyika mwishoni mwa juma hili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kukamilika kwa kikao hicho, mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Palamagamba Kabudi amesema azimio hilo ni kutambua mchango wa lugha hiyo katika ukombozi wa mataifa ya kusini mwa Afrika.
Moja ambalo naamini kwa sisi wa Tanzania litakuwa ni jambo kwetu la furaha na shukurani ni kwamba sasa tumependekeza kwa wakuu wa nchi wakubali Kiswahili kuwa lugha ya nne rasmi inayotumika katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, na kwa kuanzia itumike katika ngazi ya baraza la mawaziri na katika ngazi ya kikao cha wakuu wa nchi, na itumike wakati wa kutoa hotuba au kuongea, na baadaye siku za usoni iweze kutumika pia katika tafsiri ya nyaraka. Kwetu ni heshima kubwa kwamba Kiswahili ambayo ni lugha ya ukombozi sasa itakubaliwa wakuu wa nchi wataafiki kuwa lugha ya nne rasmi.
Aidha, Profesa Kabudi amesema baraza hilo limeazimia kuzishawishi jumuiya za kimataifa kuiondolea vikwazo nchi ya Zimbabwe.
Hivyo havina sababu ya kuendelea kuwepo, hasa ukizingatia kuwa Zimbabwe imekuwa na uchaguzi ambao umekwenda vizuri, ina uongozi mpya na imeanza kufanya mabadiliko ya msingi. Lakini sote tunafahamu wanaoumia kwa kuendelea kuwepo kwa vikwazo hivyo ni watoto na wanawake. Kwa tunaamini katika mwaka huu mmoja ambao Tanzania tutakuwa wenyekiti wa jumuiya hii, tutashirikiana na wenzetu, tutashirikiana na Umoja wa Afrika kuihimiza jumuiya ya kimataifa tuunge mkono ili tuiondolee Zimbabwe vikwazo vya uchumi.
Maazimio mengine ya baraza hilo ni pamoja na kukuza biashara, kuongeza masoko pamoja na ajira.
Bado tunaiangalia SADC. Tanzania inatarajia kuzalisha megawati 10,000 za umeme ifikapo mwaka 2025 ili kuwezesha ukuaji wa viwanda katika Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa machapisho matano ya SADC yenye mikakati na mipango ya kuwezesha sekta ya nishati, miundombinu pamoja na masuala ya jinsia. Hii hapa ripoti ya Mbozi Katala.
Dhima kubwa inayobeba mkutano wa SADC mwaka 2019 imejikita zaidi katika maendeleo kupitia uchumi wa viwanda. Idadi ya watu takriban milioni 350 ni nguvu kazi tosha ya kufikia uchumi huo. Hata hivyo, bado kuna maeneo yanayotajwa kuwa kikwazo cha maendeleo jumuishi miongoni mwa wanachama wa SADC. Mjumbe wa bodi wa kituo cha utafiti na utunzaji kumbukumbu kusini mwa Afrika, Madaraka Nyerere, anabainisha lengo la kituo hicho kufanya tafiti za maendeleo kwa nchi za SADC.
Tuko karibu sana na Secretariat ya SADC, kwa hiyo ni kama ndio mdau wetu mkubwa katika kusambaza zile taarifa zinazotumika kwa ajili ya miradi mbalimbali na kwa ajili ya kufanyia maamuzi mbalimbali katika vikao kama hivi hapa.
Akizindua machapisho ya SADC yaliyoangazia maeneo matano yenye kipaumbele cha maendeleo, Katibu Mkuu wa SADC Dr. Stergomena Tax anaainisha mambo yanayokwamisha maendeleo ya pamoja.
Hiyo pamoja na kwamba nchi mbalimbali zinazalisha na kuingiza katika power pool, lakini tathmini inaonyesha wazi kwamba bado tuna uhaba, tuna deficit kubwa, na kwa hiyo ni muhimu kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha umeme wa kutosha na tunaweza kukabili hiyo uhaba uliopo.
Akielezea mikakati ya Tanzania katika uzalishaji wa nishati, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema anatarajia kuwa wamezalisha megawati 10,000 ifikapo mwaka 2025 kupitia vyanzo vya maji na gesi na kuuza kwa nchi za SADC.
Na huu ndio mpango mkakati ambao tumeingiza kwenye SADC Power Pool. Katika kutekeleza hilo, moja ya mambo makubwa tuliyofanya kama nchi ni kutumia umeme mchanganyiko. Na katika hilo tunazalisha umeme kutumia gesi asilia, ambapo sasa tuna takriban megawati 884 za gesi. Lakini njia kubwa ni kuvumbua gesi ya kutosha. Na kwa hivyo tuna gesi ya kutosha takriban futi za ujazo trilioni 57.54.
Kuhusu mikakati ya uwezeshaji usawa wa kijinsia katika uchumi, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anaelezea umuhimu huo.
Kwa sababu ya elimu bure, tumeona watoto wa kike na wa kiume wakiendelea na elimu ya msingi na elimu ya sekondari.
Kuzinduliwa kwa machapisho haya matano ni matokeo chanya ya tafiti zilizofanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Hii yote ni kubadilishana ujuzi na kuwa na maendeleo ya pamoja. Kutoka kituo cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Mbozi Katala, TBC.
Na asante Mbozi Katala kutoka kituo cha mikutano cha Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na utaendelea kupata ripoti mbalimbali kuelekea mkutano wa 39 wa SADC ambao kilele chake ni tarehe 17 na 18. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally.